Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wa darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili juu ya tafsiri ya Qur'ani, na bado tukiwa tuko kwenye Suratu Nur, na tukiwa leo hii tunaondokea aya ya 41 hadi aya ya 43. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alam tara anna Allaha yusabbihu lahu man fis samawati wa man fil ard wat-tayru saffat kullun qad alima salatahu wa tasbihahu wallahu alimun bima yaf'alun. Walillahi mulku as-samawati wal ardi wa ila Allahi al-masir. Alam tara anna Allaha yuzji sahaba thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukama fatara alwadqa yakhruju min khilalihi wa yunazzilu minas samai min jibalin fiha min barad fayusibu bihi man yasha wa yasrifuhu amman yasha yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar. Sadaqa Allahu al-azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara anna Allaha, je, huoni wewe kuwa hakika Mwenyezi Mungu yusabbihu lahu, vinamtakasa yeye, man fi samawati, vilivyo mbinguni, wal ardi, na ardhini, watairu, na ndege pia, swafatin, wakati wanapokunjua mbawa zao. Hujaona hivyo? Na kama hujaona jua hivyo. Alam tara, je, huoni wewe, anna Allaha, kuwa hakika Mwenyezi Mungu, yusabbihu lahu, vinamtakasa yeye, yani vinamtukuza yeye, man fi samawati, vilivyo katika mbingu saba, wal ardi, na katika ardhi saba, watairu, na ndege pia, swafatin, wanapokunjua mbawa zao, na wao huwa wanamtakasa Mungu wale. Sije ukaona kwamba anakunjua mbawa hivyo anakwenda anakunja, au yupo kama kuku pale anataka kuwika jogoo, huwa wanamtakasa Mwenyezi Mungu wale. Kullun, kila kimoja, kullun, kila mmoja katika hao waliotajwa, kad alima salatahu, hakika amekwisha kujua swala yake, wa tasbihahu, na tasbihi zake, ni kwa namna gani afanye ibada hizo. Kullun, kila mmoja, kad alima salatahu, ameshajua swala yake, wa tasbihahu, na tasbihi yake. Wallahu alimun bima yafalun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kwa yale wanaoyafanya viumbe wake. Kullun, kila mmoja, kad alima, hakika amekwishajua. Kullun, kila mmoja, kad alima, hakika amekwisha mjua. Nani amemjua? Mungu kumjua, hawa kuwajua hawa viumbe vyake. Kullun, kila mmoja, kad alima salatahu, ameshaijua swala yake, Namna gani anatoa hiki kiumbe kile kinatoa heshima kwa Mola wake, wa tasbihahu, na tasbihi yake kwa namna gani kinamtakasa Mola wake. Tumefahamiana? Hawa hapa pana ikhtilafu ya tafsiri. Kullun, kila mmoja, au pia inatafsiriwa kullun, kila kimoja katika hivyo vilivyotajwa. Ukisema kila mmoja kwamba mlengwa ni Mungu. Tumefahamiana hapo? Kullun, kila kimoja, kad alima, kimekwisha jua, salatahu, sala yake, wa tasbihahu, na tasbihi zake namna gani huwa kinamtakasa Mola wake. Ukirejesha dhamiri kwa Mungu kwamba kila mmoja amekwisha kumjua swala yake na tasbihi yake namna gani anamsabihi Mola wake. Wallahu alimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, bima yafaluna, kwa yale wanaoyafanya viumbe vyake, kwa maana atakwenda kuwalipa. Alam tara, je huoni wewe, anna Allaha, kwamba hakika Mwenyezi Mungu, yusabbihu lahu, vinamtakasa yeye, man fi samawati, vilivyo mbinguni, yani vilivyo katika mbingu saba, wal ardi, na vilivyo katika ardhi saba, watairu, na ndege pia, swafatin, wanapokunjua mbawa zao. Kullun, kila kimoja, kad alima salatahu, kimeshajua swala yake namna gani, wa tasbihahu, na tasbihi yake kwa namna gani kimsabihi Mola wake. Wallahu alimun bima yafalun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kwa yale wanayoyafanya, yani kwa vile vinavyofanya, lakini ndio imekuja kwa mashushi ya chini ya akili. Wallahu, Mwenyezi Mungu, alimu, ni mwenye kujua, bima yafaluna, kwa yale wanayoyafanya, yani vinavyoyafanya vitu hivyo vilivyo mbinguni na vile vilivyo ardhini. Tumefahamiana hapo? Walillahi, nani vya Mwenyezi, nani wa Mwenyezi Mungu, nani wa Mwenyezi Mungu, mulku samawati wal ardi, ufalme wa mbinguni na ardhini. Wa ila Allahi almasir, na kwa Mwenyezi Mungu ndiko kwenye marejeo ya viumbe vyote. Walillahi, ni wa Mwenyezi Mungu, mulku samawati, ufalme wa mbinguni, wal ardi, na wa ardhini. Hivi sasa mtu najisifu kwamba hii ni nchi yangu, hii ni mipaka yangu, amuue mwenzake kupitia silaha kalikali kwa kusema hapa ni pangu, lakini hiyo ni kujidanganya. Bali ikifika siku ya siku, walillahi mulku samawati wal ardi, ni wa Mwenyezi Mungu ufalme wa mbinguni na ardhini. Hii ndiyo hakika. We hata useme pakwako hapo ni pa Mungu na ndiye mfalme, hata useme we ni mfalme, basi mfalme wa mbingu na ardhi ni Mungu, wewe kakumilikisha tu kwa muda. Wa ila Allahi almasir, na kwa Mwenyezi Mungu ndiko kwenye marejeo ya viumbe vyote, vitarejea kwake, hata vihesabu kwa muda mfupi, halafu avilipe malipo stahiki. Umefahamiana? Alam tara, je huoni wewe Muislamu? Alam tara, je huoni wewe, anna Allaha, kwamba hakika Mwenyezi Mungu, yusji sahaban, anayaendesha mawingu. Mawingu yale yanakuwa ni kama mjabali mkubwa, lakini Mungu anauendesha kupitia upepo. Alam tara, je huoni wewe, anna Allaha, kwamba hakika Mwenyezi Mungu, yusji sahaban, anayaendesha mawingu. Thumma yuallifu bainahu, kisha huyapandanisha kati yake, yakashikamana, ukaona wingu jeusi halikuacha vipande vipande vya uwazi. Thumma yuallifu bainahu, kisha huyaambatanisha, yani huyaweka pamoja. Thumma yuallifu bainahu, kisha huyaambatanisha kati yake.
Thumma yaj'aluhu rukama, kisha huyafanya hayo yakawa ni mrundiko. Thumma yaj'aluhu rukama, kisha huyafanya mawingu hayo yakawa ni mrundiko, yani yamepandikizana kisawa sawa. Baada ya hapo wingu limeshikamana kiasi hicho, fatara alwadqa, utaiona mvua hapo, yakhruju min khilalihi, ikitoka katikati ya mawingu. Mvua haitoki mbinguni, hayo mawingu hayako mbali hayo. Siku Mungu atakayokujalia kupanda ndege hasa kubwa, utayaona mawingu yako chini na ndege iko juu imetulia kama haiendi. Hayako mbali hayo, usije ukadhania mvua labda inatoka huko. Yapo hapo hapo kati na kati, tena karibu sana. Fatara alwadqa, utaiona mvua, yakhruju, inatoka, min khilalihi, katikati ya yale mawingu. Wayunazzilu minas samai, na huteremsha Mwenyezi Mungu kutoka juu. Wayunazzilu, na huteremsha Mwenyezi Mungu, minas samai, kutoka juu, min jibalin, katika milima ya mawingu, fiha, ndani yake, min baradin, mawe, mvua ya mawe, min baradin, mvua ya mawe. Wayunazzilu minas samai, na huteremsha Mungu kutoka juu, min jibalin, kwenye majabali ya mawingu, min jibalin, kwenye majabali ya mawingu, yani milima ya mawingu ile ambayo huwa inasukumwa na upepo na malaika wanalipiga lile jabali, linakatikana vipande vipande, ili ifike wakati mvua ifike ardhini ikiwa ni yenye matonyo yasiyohiliki watu wala vitu. Mefahamiana eh? Wayunazilu, na huteremsha, minas samai, kutoka juu, min jibalin, kwenye min jibalin, katika milima ya mawingu, fiha, ndani yake, min baradin, mvua ya mawe, min baradin, mvua ya mawe, yani vijiwejiwe vile vya kama barafu. Fayusibu bihi man yashau, na humpata vijiwe hivyo amtakiaye, wayasrifuhu, na humuondoshea yeye, man yashau, amtakiaye. Wa fayusibu, humpata mawe hiyo mvua ya mawe hiyo, kwamba inashuka mapande mapande kama yale ya kokoto makubwa makubwa yale. Fayusibu bihi, humpata mvua hiyo ya mawe, man yashau, amtakiaye, wayasrifuhu, na humuondoshea, amman yashau, yule amtakiaye. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kunyesha mvua ya mawe ya barafu kiasi ambacho likikupiga litakuathiri, ima kukuua kabisa. Inashuka ile mipande, utafikiria mipande ya mawe ya ujazo wa mkono, inashuka juu. Tumefahamiana hapo eh? Yakadu sana barqihi, hukurubia muwanga wa upepa wake, ile mvua inapokuja. Yadhhabu bil absari, kupofuza macho, kuyapofuza macho. Yakadu sana barqihi, na hukurubia muwanga wa upepa wake. Yakadu sana barqihi, na hukurubia muwanga wa upepa wake, yani ule moto mwekundu ule mweupe. Yadhhabu bil absari, kupofuza macho. Ina maana ule tunaoita umwesa ule hauji kwa bahati mbaya ule. Tumefahamiana? Hauji kwa nini? Kwa bahati mbaya. Yote yale Mungu anayazungumzia hujaona yale kwamba yote ndio yanasababishwa na uwezo wetu, na kwamba mvua inapewa amri, nyesha hapa hapa, ruka. Ndio unapoona wingu limetoka mbali, limeanzia mjini huko, lakini pengine linakuja kunyesha mvua Kidoti ya Unungwi. Na ndipo unapoona lile wingu Hapa ni jeusi, lakini halijaleta mazao yote ya mvua, lakini unasikia Nungwi imenyesha mvua ya hatari. Tumefahamiana eh? Au baharini ndiko ilikonyesha, au imenyesha juu. Yale ni matakwa ya Mungu na kuonesha Mungu ana uwezo. Kwa hiyo mvua ile asili yake inakuwa ni kama mjabali ule. Sasa ile kuhuma upepo huwa unachukuliwa ule na malaika wanaupiga kidogo kidogo mpaka ile mvua inakwenda kunyesha Mungu alipotaka inyeshe, ikiwa mvua ya wastani isiyo maafa kwa watu na vitu. Lakini anapotaka kuleta sehemu ya adhabu, basi ile mvua kutoka kwenye nini, kwenye ule mjabali ule wa mawingu, basi huja mapande mapande ya barafu yaliyo kama majiwe, yana uwezo wa kuumiza hata bati, yana uwezo ya kuumiza watu au wanyama, sababu inashuka mijiwe kama mijiwe ile. Si kwamba labda imewapona malaika kule, bali Mungu wakatakia kwenye wingu lile itoke mvua ya mawe. Kwa hiyo inakuwa ni mvua kama inavyonyesha matonyo yale, lakini mijiwe kuku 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 kuku. Sasa hiyo inakuwa ni ya hatari, na humpata mvua hiyo amtakiaye na humuondoshea amtakiaye. Umefahamiana hapo eh? Kwa hiyo hapo tutaweka alam tara, je, huoni wewe anna Allaha, kwamba hakika Mwenyezi Mungu yuzji sahaban, anayaendesha mawingu, thumma yuallifuhu bainahu, kisha huyapandanisha, kisha huyaambatanisha, kisha huyaambatanisha bainahu, kati yake yakakamatana barabara. Thumma yaj'aluhu, kisha huyafanya hayo rukama, yakawa mrundi, yani mrundiko, likawa wingu limefanya weusi mkabala fulani. Thumma yaj'aluhu, kisha huyafanya hayo rukama, yakawa ni mrundiko. Fatara alwadqa, na baada ya hapo utaiona mvua yakhruju min khilalihi, inatoka katikati ya mawingu. Yakhruju min khilalihi, inatoka katikati yake, yani katikati ya mawingu. Wa yunazzilu minas samai, na huteremsha kutoka juu. Wa yunazzilu minas samai, na huteremsha kutoka juu. Min jibalin, katika milima ya mawingu. Min jibalin, katika milima ya mawingu. Min baradin, mvua ya mawe. Min baradin, mvua ya mawe. Fayusibu bihi, na humpata mvua hiyo man yasha, wamtakiaye. Ndipo unaposikia duniani nchi fulani imeonyesha mvua ya mawe. Wayasrifuhu, na humuondoshea huyo man yashau, amtakiaye. Usije ukasikia kwamba imenyesha mvua ya mawe ukadhania mijiwe kama hii mijiwe tunaojengea. Katika kulivuruga lile wingu kubwa lililorundikana, basi huwa kama kwamba hayakupigika vizuri yale, kwa hiyo huwa yanashuka mapande mapande. Kama umewahi kwenda kwenye mashine ya kusaga kokoto, kuna makokoto manene na nyembamba na nyembamba na vumbi. Sasa yale makokoto manene si kwamba huwa yamesagika kibahati mbaya, bali ndiyo mpangilio wa mashine yenyewe. Uache mikokoto minene hapa nchi ngapi, hapa nchi ngapi, mpaka inafikia vumbi. Kwa hiyo fayusibu, humpata bihi, mvua hiyo ya mawe, lakini ndo kwa ile mipande pande ya barafu ndo mawe wenyewe. Man yasha, wamtakiaye, wayasrifuhu, na humuondoshea man yashau, amtakiaye, ambaye hajakusudia kumwadhibu kupitia mvua ya mawe. Yakadu sana barqihi, hukurubia muanga wa upepa wake ule upepa ambao ni kama umeme mweupe sana. Yadhhabu bil absari, kupofuza macho ya watu. Mefahamiana eh? Mwisho, yukallibu Allahu al-laila wan-nahara, hugeuza Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Yukallibu Allahu al-laila wan-nahara, hugeuza yani hubadilisha Hubadilisha Mwenyezi Mungu usiku na mchana, mchana usiku, usiku mchana. Tokea tulipozaliwa na kabla ilikuwa hali ndio iko hivyo tu. Ule ni kuonesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Yukallibu Allahu al-laila wan-nahara, hubadilisha, kuugeuza manake kuubadilisha. Hubadilisha Mwenyezi Mungu usiku wa nahara na mchana. Inna fi dhalika, hakika katika hayo yaliyotajwa, la ibratan, pana mazingatio makubwa, liulil absari, kwa wale wenye macho. Umefahamiana eh? Kwa wale wenye macho, hatukusudii kwa wale vipofu. Panatakikana mtu aangalie kifikra, ataona. Maana unaweza ukawa una macho lakini huoni, ukaambiwa ah, yule kipofu hana macho. Hasa waganga husema sana fulani hana macho, kwa maana karogwa, kategwa, kenda kaingia mtego. Sasa Mungu anaposema kwamba yukallibu Allahu al-laila wan-nahara, hubadilisha Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Baada ya mchana unakuja usiku, baada ya usiku unakuja mchana. Tumefahamiana eh? Inna fi dhalika, hakika katika hayo ya kugeuza Mwenyezi Mungu, yani kubadilisha usiku na mchana, la ibratan, pana mazingatio makubwa, liulil absari, kwa wale wenye macho wataona pana hekima gani hapa Mungu kaikusudia usiku mchana, mchana usiku, usiku mchana, mchana usiku, unazunguka hivyo. Sasa kama una uoni wa mbali wa kiakili, una uoni wa mbali wa kiakili, utajua kwamba Mungu yupo na huyu Mungu ana uwezo mkubwa, kwamba haungiliani usiku na mchana, unazidiana tu. Kipindi cha baridi usiku unakuwa mkubwa, kipindi cha joto mchana unakuwa mdogo. Kipindi cha baridi usiku unakuwa mkubwa. Tumefahamiana eh? Kwa maana mchana unakuwa mdogo, na kipindi cha joto usiku unakuwa mdogo, mchana unakuwa vipi? Mkubwa. Kinyume chake, wakati wa baridi usiku unakuwa mkubwa. Angalia hivi sasa bado usiku ni mkubwa, lakini unaanza kuwa mdogo kidogo kidogo. Hata ikifika wakati wa joto, ukifika wakati wa joto mchana utakuwa vipi? Mkubwa, usiku utakuwa mdogo. Tumefahamiana hapo? Wakati wa baridi usiku unakuwa mkubwa, mchana unakuwa mdogo. Ndo kama hivi sasa tunataka kuihama baridi. Lakini ukifika wakati wa joto usiku unakuwa mdogo, mchana unakuwa mkubwa. Haya, hebu pasemeni. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.